Stesheni na mtu ni Dosa, wale wengine wote ni pele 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 pele. Lakini huyu hapo ukitaka mwanamchezo katika watu wote wa Yanga wako stesheni, Dosa ndio mwanamchezo.
Sasa wenyewe hawatakiwi kusifia.
Na shida Dosa umri unamhukumu, kwa sababu Yanga haijui, na Yanga kweli watamuua, kwa sababu Yanga ni Mswahili. Itikadi ya Yanga kusifia wachezaji hawana. Na ita mtolo nakwambia, mwambie babu yako akazani kusomea kurujuani. Hao watu sio wazuri. Dosa, mimi nakuonya, mimi Yanga naijua. Ndio maana mimi sinajua, mimi sinamjua Dosa, ndio nasema Dosa ana kiti mama.
Kwamba alitekenya mitambo.
Nani?
Dosa.
Kaka yangu mwezi Dosa. Hiki chuma hiki baba. Acha nacho.
Sasa amwezi kwenye nini?
Kanini kwenye nini?
Mimi najua. Kuko hivi Dosa.
Tena umemuuliza swali zuri, kwenye nini?
Dosa.
Kwenye nini?
Nakuonya mdogo wangu, watu wa Yanga pamoja napenda timu ijui, lakini angalau utakutoa roho.
Kwenye nini?
Yanga hana sifa ya kusifia wachezaji wa Simba. Bora ukasifia nje ya media, lakini usio unakaa kwenye media watakuua ndugu yangu, bado nakuhitaji. Yanga haona utaratibu huo mpira unaotaka wewe. Wewe wa kizungu ukitaka kuelezea namna gani mpira huo Tanzania haupo.
Masatu kwenye nini?
Mimi siwezi kuisifia Yanga mpaka nakufa.
Wewe.
Siwezi kuisifia Yanga mimi mpaka nakufa. Ndio itikadi ya Tanzania ilivyo. Haya mambo ya kizungu unataka kuyaleta wewe, wewe yaleta hapo utakuja kuona utakuja kuletea.
Unaona mchomeko.
Unaelewa? Achana hiyo habari. Tuzungumze mimi leo Dosa nje ya mic kusifia wachezaji wote timu zetu.
Huyu kama anamaliza tarudi.
Ukikamata mic usiseme.
Huyu amaliza asimalize ushahidi.
Sasa Masatu, kama kusifia wewe huwezi kusifia Young Africans, kwa Dosa anafanya makosa.
Naam. Ndio maana muonya kwenye timu yake anafanya. Ndio Baraka anapomwambia kwamba daima mbele mwiko nini?
Nyuma nyuma mwiko.
Sasa Dosa mimi namhurumia kwa sababu Dosa ni mwanamchezo aliyeboni kijana mdogo tumemtengenezea wenyewe anakuja na naelekea.
Kisugu je? Kisugu.
Kisugu yuko sahihi.
Yuko sahihi vipi?
Kwa hiyo taratibu nyeusi iwe nyeupe, nyeupe ionekane nyeupe,
Tukikutana mimi na wewe tukizima mic tuambizane ukweli.
Ah, huyu.
na huwa unaongea mara nyingi ukweli.
Mara nyingi nazungumza, lakini mimi ukinipa mic Yanga mimi siwezi kuisifia hata kidogo mpaka nakufa.
Nasemaje? Ngoja kwa numulize. Huyu anasema kwamba umesemaje, muangalie sana babu yako fanya nini?
Nani?
Wewe.
Huyu hapa mwangalie sana babu yako huyu. Huyu mwangalie sana.
Wewe mwenyewe unakuja kuomba po kwangu.
Nani?
Wasukumanzia pumbavu.
Ana siwezi kutoka namna hii. Mimi mtu wa bara nakuja kuomba mimi msamaha kwako.
Anaomba po kwangu huyu.
Mimi ni mtu wa bara mimi.
Umesikia brother?
Mimi ni mtu wa bara mimi. Mimi na wamudu wote hao.
Mimi nakwambiaje? Hawa vijana wote mimi vijana wangu, wasi nini wala nini wala nini.
Asi namwambia mimi ukweli.
Vijana wangu. Huyu mimi vijana, huyu ndio kijana wangu kabisa huyu. Ah, wewe si Muislamu Ijumaa leo hapa, mimi sio kakaangu wewe. Na unisaidii chochote.
Ah, wewe maana kaka sasa kuzidi umri. Ni kaka yangu.
Ah, unisaidii chochote.
Ni kaka yangu.
Alafu
Wewe ni kaka yangu. Ni kaka yangu.
useme.
Ah, wewe si kaka yangu tu.
Hilo la pili alisemeki.
Hawezi kulisema huyu.
Ah, ni kaka la pili ipi?
Huyu anamponza mwenzie tu huyu. Ndio mimi namwambia mjukuu wangu sio nikwambia.
Bana nasema hivi. Mimi nimshukuru sana Dosa kwa siku ya leo na mtazamo wake, na kweli yuko sahihi. Simba wameimarika, Simba wako vizuri, na usajili wa leo, usajili wa safari hii uko vizuri, tunajisifia, timu imesharudi, tuko sahihi. Kwa hiyo mtazamo wa Dosa sio anabahatisha kusema hadharani kwamba Simba tumeshajipata, Simba tuko vizuri. Dosa hakosei. Simba kweli imesajili kwa ubora wa hali ya juu mwaka huu, na tahadhari anayoitoa sio kwamba Dosa anakosea, anawaambia maneno kweli kabisa wana Yanga kwamba yule mwaka jana tulikuwa tunaifanya Simba si ya mwaka huu. Mwaka huu Simba wamejipata, wana wachezaji watoto wadogo wenye kuwa na spirit kubwa, wenye kiu kubwa mafanikio. Kuna mambo mawili tumeyapata katika Simba mwaka huu, ndio chachu ya ushindi.
Moja,
Moja, mwalimu kwanza anataka kutangaza jina lake kwamba ni mwalimu mkubwa.
mbili.
Pili, vijana wanaosajiliwa kuja kwenye klabu kubwa wanataka kudhihirisha kwamba sisi hatujafanya makosa kuwasajili wachezaji.
Eh bana, leo ni Aliau Mjuma, MZEE Mtitu kawaida yake
Itikadi ya Yanga kusifia wachezaji hawana. Na ita mtolo nakwambia, mwambie babu yako akazani kusomea kurujuani. Hao watu sio wazuri. Dosa, mimi nakuonya, mimi Yanga naijua. Ndio maana mimi sinajua, mimi sinamjua Dosa, ndio nasema Dosa ana kiti mama.
kwamba alitekenya mitambo Dosa.
Nani? Kaka yangu mwezi Dosa. Hiki chuma hiki baba. Acha nacho.
Sasa amwezi kwenye nini?
Kanini kwenye nini?
Mimi najua. Kuko hivi Dosa.
Tena umemuuliza swali zuri, kwenye nini?
Dosa.
Kwenye nini?
Nakuonya mdogo wangu, watu wa Yanga pamoja napenda timu ijui, Lakini angalau utakutoa roho.
Kwenye nini?
Yanga hana sifa ya kusifia wachezaji wa Simba. Bora ukasifia nje ya media, lakini usio unakaa kwenye media watakuua ndugu yangu, bado nakuhitaji. Yanga haona utaratibu huo mpira unaotaka wewe. Wewe wa kizungu ukitaka kuelezea namna gani mpira huo Tanzania haupo.
Masatu kwenye nini?
Mimi siwezi kuisifia Yanga mpaka nakufa.
Wewe.
Siwezi kuisifia Yanga mimi mpaka nakufa. Ndio itikadi ya Tanzania ilivyo. Haya mambo ya kizungu unataka kuyaleta wewe, wewe yaleta hapo utakuja kuona utakuja kuletea.
Unaona mchomeko.
Unaelewa? Achana hiyo habari. Tuzungumze mimi wewe Dosa nje ya mic kusifia wachezaji wote timu zetu.
Huyu hata kama anamaliza ushahidi.
Ukikamata mic usiseme.
Huyu amalize asimalize ushahidi.
Sasa Masatu, kama kusifia wewe huwezi kusifia Young Africans, Kodosa anafanya makosa
Ndio maana muonya kwenye timu yake anafanya. Ndio Baraka anapomwambia kwamba daima mbele mwiko nini?
nyuma nyuma mwiko.
Sasa Dosa mimi namhurumia kwa sababu Dosa ni mwanamchezo aliyeboni kijana mdogo tumemtengeneza sisi wenyewe anakuja anainuka.
Kisugu je?
Naelekea.
Kisugu.
Kisugu yuko sahihi.
Yuko sahihi vipi?
Kwa hiyo taratibu nyeusi iwe nyeupe, nyeupe ionekane nyeupe,
Tukikutana mimi na wewe, tukizima mic tuambizane ukweli.
Ah, huyu.
na huo unaongea mara nyingi ukweli.
Mara nyingi nazungumza, lakini mimi ukinipa mic Yanga mimi siwezi kuisifia hata kidogo mpaka nakufa.
Nasemaje ngoja kwa Lumuli. Huyu anasema kwamba umesemaje muangalie sana babu yako fanya nini?
Nani?
Wewe.
Huyu hapa mwangalie sana babu yako. Huyu mwangalie sana.
Wewe mwenyewe unakuja kuomba po kwangu.
Nani?
Wasukumanzia pumbavu.
Ana siwezi kutoka namna hii. Mimi mtu wa bara nakuja kuomba mimi msamaha kwako.
Anaomba po kwangu huyu.
Mimi ni mtu wa bara mimi.
Umesikia brother?
Mimi ni mtu wa bara mimi. Mimi na wamudu wote hawa.
Mimi nakwambiaje? Hawa vijana wote mimi vijana wangu, wasi nini wala nini wala nini.
Asinamwambia mimi ukweli.
Vijana wangu. Huyu mimi vijana huyu ndio kijana wangu kabisa huyu. Ah, wewe si Muislamu Ijumaa leo hapa, mimi sio kakaangu wewe. Na unisaidii chochote.
Ah, wewe maana kaka sasa kuzidi umri. Ni kaka yangu.
Ah, unisaidii chochote.
Ni kaka yangu.
Alafu
Wewe ni kaka yangu. Ni kaka yangu.
useme.
Ah, wewe si kaka yangu tu.
Hilo la pili alisemeki.
Hawezi kulisema huyu.
Ni kaka la pili ipi?
Huyu anamponza mwenzie tu huyu. Ndio mimi namwambia mjukuu wangu sio nikwambia.
Bwana nasema hivi. Mimi nimshukuru sana Dosa kwa siku ya leo na mtazamo wake, na kweli yuko sahihi. Simba wameimarika, Simba wako vizuri, na usajili wa leo, usajili wa safari uko vizuri, tunajisifia, timu imesharudi, tuko sahihi. Kwa hiyo mtazamo wa Dosa sio anabahatisha kusema hadharani kwamba Simba tumeshajipata, Simba tuko vizuri. Dosa hakosei. Simba kweli imesajili kwa ubora wa hali ya juu mwaka huu, na tahadhari anayoitoa sio kwamba Dosa anakosea, anawaambia maneno kweli kabisa wana Yanga kwamba yule mwaka jana tulikuwa tunaifanya Simba si ya mwaka huu. Mwaka huu Simba wamejipata, wana wachezaji watoto wadogo wenye kuwa na spirit kubwa, wenye kiu kubwa mafanikio. Kuna mambo mawili tumeyapata katika Simba mwaka huu, ndio chachu ya ushindi.
Moja,
Moja, mwalimu kwanza anataka kutangaza jina lake kwamba ni mwalimu mkubwa.
mbili.
Pili, vijana wanaosajiliwa kuja kwenye klabu kubwa wanataka kudhihirisha kwamba sisi hatujafanya makosa kuwasajili wachezaji.
Eh bana, leo ni Aliau Mjuma, MZEE Mtitu kawaida yake.